Napenda niwakumbushe kwamba katika nyakati zetu hizi tulizokuwa nazo, maadili ya usomwaji wa maulidi hayazingatiwi ipasavyo. Hivyo ni fursa nzuri kwa Baraza la Maulid kutoa maelekezo na miongozo kwa kuwatumia wanazuoni wetu wa ndani na nje katika kuirejesha misingi sahihi ya kimaadili katika maulidi zetu. Kwa hakika tunatambua na kupongeza juhudi kubwa za Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar katika kusimamia swala zima la maadili katika maulidi, haswa maulidi ya dufu, kwa kutoa miongozo na maelekezo kwa madrasa za Qur'an hapa Zanzibar. Hivyo Baraza la Maulid lishirikiane na Ofisi ya Mufti Mkuu katika kuliendeleza jambo hili ili tuhakikishe maadili yanazingatiwa.
Mtume alisema hakuja hapa duniani kwa ajili ya kurofishana watu, kugombana na watu, na akaambiwa maneno mengi, lakini alikuwa mvumilivu. Na haya ndio ambayo Mheshimiwa Rais unafanya. Yanasemwa mengi ambayo unasingiziwa, unaambiwa umefanya kufanya, lakini sijakuona, sijakushuhudia popote pale ukajibisha hoja zile. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukupa subira, kwa sababu subira inavuta kheri.
Ukweli usiopingika, jitihada zako za kuiletea maendeleo Zanzibar zinaonekana wazi wazi. Baada ya kuelewa mwenendo na mwelekeo wa serikali yetu kwa kukuza utalii wa mikutano pamoja na kuendeleza na kuhifadhi utalii wa maadili, halal tourism, ndipo ilipokuja fikra ya kulikuza tamasha hili la Maulid kwa kuanzisha tunzo maalum ya Kiislamu, maonyesho ya Kiislamu Zanzibar, pamoja na kuanzisha makumbusho maalumu ya Kiislamu.
Ujio wa mtume huyu ndio maana leo tunamuadhimisha, tunamtukuza, tunashereheka. Ujio wake mtume huyu, kuna mafungamano makubwa baina ya kuja mtume pamoja na maadili. Mtume anasema bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi nimetumwa kuja kukamilisha maadili mema, nimetumwa kuja kutimiza tabia njema. Tabia njema ndiyo maadili.
Muadhimishe mtume wa Mwenyezi Mungu, na atakayebisha hilo Uislamu wake una mashaka kwa ijma'i ya wanavyuoni, kwa sababu hakuna mwanachuoni hata mmoja tokea wakati wa masahaba mpaka leo aliyosema haifai kumuadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni hivyo kwamba kumuadhimisha mtume ni wajibu, tuulizane sisi wenyewe, hivi kweli mtume atajiadhimisha mwenyewe? Waliotakiwa muadhimishe mtume ni sisi au mtume katakiwa ajiadhimishe?